Mtoto anaambiwa andika thamani ya namba, total value or value of number. Anaandika mamoja, makumi, hapana. Kukuelekeza kama ninachoenda kukuelekeza hapa. Ni kaswali kadogo ambako unakafahamu, ulitumia nguvu sana ili kukaelewa utofauti wake, lakini mimi nakupa mbinu nyepesi ambayo ya kumfanya mtoto atofautishe kati ya nafasi ya namba na thamani ya namba. Usiende kumwambia tu mtoto nikisema nafasi ya namba makumi, watajibu wote darasani, tena wote, na watatoa zoezi watapata, lakini subiri mtihani. Mazingira aliyoko mwanafunzi ndio yatakao msaidia yeye kuelewa. Mfano, wanafunzi namba nafikiri si wanaifahamu. Utakapoenda kuzungumzia kuhusu nafasi ya namba na thamani ya namba, anza na neno nafasi inamaanisha nini, kwa kutoa na mfano halisi kwenye mazingira aliyoko mwanafunzi. Nafasi ni mahali kitu kilipo. Mfano, Neema yuko sehemu gani? Yuko mbele ya darasa, yuko katikati ya darasa, yuko nyuma, yuko kulia au kushoto. Kumbe tunapozungumzia neno nafasi ni mahali kitu kilipo, kipo upande gani, kiko sehemu gani. Hata namba ziko mahali, kila namba ina mahali pake, pana jina lake. Ndo atakuja elewe kwamba kumbe kwa nini namba inaitwa mamoja, kwa sababu nafasi yake iko katika nafasi ya mamoja. Tunapozungumzia makumi, makumi manake namba ile ipo katika nafasi ya. Kumbe nikisema neno nafasi namaanisha mahali namba imewekwa. Mifano hutaki kuiacha ya maisha ya kila siku. Zawadi, unaishi maeneo gani? Unaishi wapi? Unaishi wapi? Hiyo ni nafasi, tunazungumzia mahali. Aya, sasa ukishawapa hiyo mifano ndo waelekeze kwamba kama hizo ni nafasi au mahali nyewe mnaishi, basi hata namba hizi, kila namba au tarakimu ina nafasi yake. Hii tarakimu ya kwanza hii tunaita mamoja. Kwa nini tunaita mamoja? Tafsiri yake ni kwamba hiyo namba tukiitoa mahali hapo ilipo haitaitwa mamoja. Yaani sana mtoto, tuseme Arusha, mtoto anaishi, tuseme anaishi Ngarenaro. Mtoto kama anaishi Ngarenaro, akitoka Ngarenaro akaenda mahali kwingine, mtaule akatoka, labda akaenda kwa mrefu, hapataitwa Ngarenaro tena, pale pataitwa kwa mrefu. Mtoto yuko da, labda anaishi Kariakoo. Kama anaishi Kariakoo, akitoka akaenda Sinza, manake kule ni mahali pale pataitwa Sinza, sio tena Kariakoo. Ndio tafsiri yake. Kwa nikisema hii inaitwa mamoja, kwamba nane nikiichomoa hapa nikaiweka mahali pengine, tayari simebadili nafasi, ile nafasi haitaitwa tena mamoja. Mpe mfano hapa, mimi nikiamua kufuta hapa walipokuwa na sifuri hapa, nikafuta nane ikawa hapa, afu sifuri ikaja hapa. Je, hii nane itaitwa mamoja? Hapana. Itaitwaje? Watakupa jibu mamia, kwa sababu nafasi ni mahali. Maanake nataka uniambie nne imewekwa kwenye mahali, yani mahali pake panaitwaje, ambapo watasema panaitwa makumi. Makumi, ataandika makumi. Thamani maanake kiasi gani? Mfano thamani ya